Mfalme, asante kwa kuokoa maisha yangu. Sikutegemea kama mjomba wangu angetuma watu kuja kuniua gerezani.
Hapa uko salama hivi sasa. Je, upo tayari kuwa upande wangu? Ukiwa mwaminifu, niko tayari kukusamea makosa yako yote na kukuambia ukweli wa kifo cha baba yako.
Niko tayari.
The Kingdom. The Kingdom. I am on my way. The Kingdom.
Una uhakika?
Ndiyo. Jemedari ametolewa gerezani siku ya manane na walinzi wa mfalme. Mpaka sasa hakuna anayejua hatima yake.
Mfalme alikuwa na maana gani? Anataka kumwadhibu au kumhoji juu ya mipango yetu? Na vipi kama jemedari akiropoka ukweli wote na kuamua kujiunga na mfalme? Naona afya yako inazidi kuimarika.
Huenda ni baraka za miungu yetu. Sikutegemea kabisa ujio wako.
Ni kuhusu jemedari.
Swala la jemedari litaongelewa siku nyingine. Kwa sasa yuko vitani.
Nilitaka kujua hatima yake baada ya kurudi vitani.
Mimi na yeye tayari tushapata mwafaka. Wewe endelea na wajibu wako.
Sawa, ningependa kujua huo mwafaka ni upi.
Mtabiri, nahisi jukumu lako wewe ni la kuongea na miungu. Maswala ya mfalme na watu wake, hilo ni juu yake. Sioni sababu ya wewe kutaka kuvuka mipaka.
Sawa.
Kwa hali hii sijui kama atakuwa na amani.
Ndiyo njia nzuri ya kuwatenganisha. Mmoja wao akiwa upande wetu, basi hakuna jambo la kuogopa.
Ondokeni.
Ulisema hutaki ushirika na mimi. Nini sababu ya ujio wako hapa?
Bila shaka mmeshagundua kuwa mfalme na malkia wameshagundua kuwa nyinyi maadui zao.
Kama mfalme anahisi hivyo, basi tayari maisha yangu yangekuwa hatarini.
Huu mchezo naona mfalme na malkia wameshatuweka katikati, na tusipokuwa makini tutakwenda na maji. Inabidi tushirikiane ili tumalize jambo tulilolianzisha.
Unamaanisha nini?
Jemedari tayari yupo upande wao, hivyo muda wowote maisha yenu na yangu yatakuwa hatarini. Mimi niachie jemedari kwa upande wa mfalme na malkia na kuachia wewe.
Lakini
hakuna cha lakini. Maamuzi ni yako, kuwaua au msubiri wawaue.
Mama, huyu mtabiri anatupa mzigo mkubwa sana. Tumejaribu sumu imeshindikana. Sasa tutatumia njia gani kuwateketeza?
Najua ni ngumu, lakini tayari tupo mikononi mwao. Inabidi tutafute njia ya kumuua mfalme pamoja na malkia.
Nimepata wazo. Sherehe za mavuno zinakaribia. Tunaweza kutumia hiyo siku kuwaua wote.
Kivipi?
The kingdom, the kingdom, the king.
Safi.
Umesikia habari ya jemedari? Kesho anarudi, tayari ameshashinda vita.
Nimesikia amefanya vizuri kushinda vita, ila hiyo hainihusu. Tayari uchumba wangu na wake umeshafutwa na baba.
Sasa kama hutaki kuolewa na jemedari, ni mwanaume gani amebaki hapa kijijini mwenye hadhi ya kukuoa? Sasa nimeshaelewa nani unataka akuoe.
Tayari nimejua alipo mgeni. Yupo kwa binti mfalme Zoya.
Nilijua tu hawataweza kumficha mbali. Sasa naweza kuendelea na mipango yangu. Kesho jemedari arudi kutoka vitani. Kama akiwa upande wao, basi wewe jiandae kumpoteza.
Lakini yule ni familia yako na umemlea kama mwanao.
Mtu yoyote anaenda kinyume na mipango yangu, haijalishi ni ndugu au adui, huyo sitoweza kumwacha salama.
Sawa.
Machweo.
Machweo.
Jemedari amerudi akiwa na jeshi kubwa. Inavyosemekana ameshinda vita. Nasikia vijiji vyote vimekombolewa. Sisi ni washindi. Sema ni sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
Yule ndo jemedari.
Nilijua tu akiongoza ile majeshi lazima atashinda.
Naishukuru Mungu ya Himaya, maana nilikuwa na wasiwasi sana. Hii vita ingefika mpakani, tungekimbilia wapi sisi wana Himaya?
Miungu yetu inatusaidia. Bila shaka baada ya ushindi ndoa ya jemedari na binti mfalme Zoya itapitishwa.
Taarifa ndo hiyo.
Mtukufu mfalme, kazi imetendeka na wanaimaya wote wako salama.
Kazi nzuri kijana umefanya. Najua utakuwa umechoka. Nenda kapumzike kwa mazungumzo ya baadaye.
Kama usemavyo mfalme wangu.
Hakikisha unamfuatilia jemedari hatua zake zote kuanzia sasa.
Sawa mtukufu mfalme.
Wewe ni nani? Na jambo gani limekuleta hapa?
Mtabiri amesema nikupe taarifa kwamba mgeni yupo kwenye boma la binti mfalme Zoya. Unajua cha kufanya baada ya kupata ujumbe.
Alikuwa ni nani huyo?
Bila shaka ni mtu wa mtabiri. Alikuja kunipa taarifa kuwa mgeni yupo kwenye boma la binti mfalme Zoya.
Oh, kumbe ndio maana Juzati amehamia huko. Ngoja nikampe taarifa baba kuwa Juzati, Zoya na Malkia mkubwa wamemficha mgeni anayetafutwa.
Hebu tumia akili wewe. Hivi unahisi mfalme hajui kama mgeni yupo kule? Bila shaka anajua, na hii inamaanisha mgeni ni muhimu sana kwa mfalme. Na bila shaka yeye ndo anamtibia. Hapo inabidi uje na njia nyingine.
Njia ipi hiyo?
Jiandae uende kwa babako. Kisha nitakwambia nini cha kufanya.
Naona umeshinda vita.
Nimeshinda vita tena kwa kishindo.
Unaitikia tu ndio, wakati unajua fika wale ni wenzangu. Yaani umesababisha kabisa urafiki wetu kati ya mimi na himaya yao kuharibika, kwa sababu wanahisi nimewasaliti.
Sasa unahisi mimi ningefanya nini? Na hali ya kuwa ilikuwa ni amri ya mfalme.
Sijali kama ilikuwa amri ya mfalme au nani. Kosa lako ukunishirikisha kabla ya kwenda vitani, ili niwape taarifa kule vijijini waondoke. Umeona sasa, askari wao zaidi ya 100 wameteketea kwa mkono wako.
Hiyo ilikuwa ni hatima yao na tayari imeshatokea. Hakuna haja ya kulaumiana. Mimi naona tuzungumzie mambo yetu, tuachane na mambo ya himaya ya jirani. Nataka kujua kuhusiana na kifo cha mamangu. Hii imenifanya nimeua watu kikatili, nikiwaza juu ya kifo cha mamangu chenye utata. Nini chanzo cha kifo cha mamangu?
Sina muda wa kupoteza kuongelea mambo yaliyopita. Hilo swala ungeniuliza toka kipindi kile, lakini sio sasa.
Jemedari ametoka vitani. Vipi kama akirudi upande wa mtabiri?
Ukaribu wao tayari umeshavunjika. Hakuna anayemwamini mwenzie. Bila shaka wataanza kuindana mmoja baada ya mwingine. Sisi tukae kando, tuangalie mchezo wao.
Na vipi kuhusu binti mfalme? Anaonekana anampenda sana yule mgeni. Sijui itakuwaje.
Kwa sasa hilo sio muhimu. Maadui zetu bado wana nguvu. Mimi nadhani baada ya kila kitu kuisha, tutajua nini cha kufanya.
Nini kinafuata sasa?
Sherehe za mavuno zinakaribia. Hivyo ongeza ulinzi na umakini. Na kuhusu Dedan, tayari ameshajua sababu ya kifo cha baba yake.
Ndiyo nilimwambia, lakini nilimshauri asitumie hasira na kwenda kumvamia mtabiri. Kama ni msikivu, nahisi atasikia. Ila kama akiamua kwenda kichwa kichwa, basi uhai wake utakwenda na upepo.
Ni mtihani mzuri kumpima kama anatumia hasira au busara.
Hiyo itakuwa njia rahisi sana ya kumuondoa mgeni upande wao. Na kama akiwa mbishi, ni rahisi sana kumuua.
Ni wazo zuri, kwa sababu akiendelea kuwa hai au kuwa upande wao itakuwa ngumu kumteketeza. Ila kama mpango wa sherehe ya mavuno utafanikiwa, basi huyo mgeni hana haja ya kuishi.
Ni sawa, lakini na ufeje jemedali atakuwa kikwazo kwetu. Tayari yupo upande wa mfalme na uwezo wake mnaujua.
Niliwaambia swala la jemedari niachiwe mimi, nitajua nini cha kufanya.
Pole sana mama, najua unapitia wakati mgumu, lakini sheria na taratibu za himaya yetu unazifahamu. Ukishatenda kosa ni lazima uadhibiwe.
Asante sana baba, tayari imeshatokea. Sina budi kukubaliana na hali ninayopitia kwa sasa. Na vipi wewe kuhusiana na huko ufalmeni?
Tayari nimeshamjua aliyehusika katika kifo cha babangu, na ninaahidi mama, nitalipiza kisasi.
Kuwa makini mwanangu, mambo ya kifalme najua sio mepesi. Uhai ndio kitu cha muhimu. Ukiona adui yako ana nguvu kukuzidi, basi iachie miungu. Ipo siku adhabu itamfika.
Ni sawa usemavyo mama, lakini nikuahidi tu nitakuwa makini, makini sana. Na siku zote vita ya damu huisha kwa damu. Aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Mama, ingekuwa ngumu sana kama ningelikuwa simjui muhusika, lakini kwa sasa namjua muhusika. Kilichobaki ni utekelezaji tu.
The Kingdom.
Sawa.
The Kingdom. The Kingdom.
Mtukufu mfalme, babangu kipenzi, Kuna ombi nilitaka nikuombe, ila nilikuwa nasubiri mpaka utakapopata nafuu kwanza.
Ombi gani hilo?
Naomba niolewe na mgeni. Nilimpenda sana toka nilipomwona kwa mara ya kwanza.